We mzee, unasikia sasa jana jioni rubani alishindwa kunyamaza hii mambo imekuwa ikiendelea na akaamua kukaa kubonga, lakini nadhani wakili wake juu ya Gagoda. Wazee wangu wa mtaani, Gagoda ni ile kitu yenye jaji anakuambia usiongelee mambo yenye iko kwa koti, but achana kwa parts important. Akamwambia aje adelete hizo vitu. Kairo akibonga alikuwa anasema aje that Clement alifinya mademu wake wawili, alifinya main chick na akafinya side chick. Mtu anaweza kufinyia mademu wawili sioni mtu mzii. Na sasa mimi nashangaa, we mzee, si basi ungeenda ufinya wife wa Clement badala ya kwenda kumsnitch. Na tena pia ujue Clement ni mzii, acha tu deviate kidogo. Yeye hakuambia ama mademu wawili ati Kairo ana cheat, lakini Kairo alienda akamseti. Okay, wachani hiyo part yote. Sasa unasikia ati ile mambo yenye iko hapa ni ati Kairo anasema ati huyu Bazenga aliendanga kwa koti Clement sasa as early as 2022 kwenda kusema that anataka Kai and Karo ifungwe. Na unajua sasa ile kitu yenye Kairo anasema ni ati ama Bazenga akina Clement ni ati walikuwa wanataka kuishi wakiteka advantage ya Kairo. So ile wanadhani ati lazima wa grow pamoja, lakini ile time yenye Kairo alichomoka akaenda ku grow solo, ama Bazenga ilibaki ni kama wanasikia mbaya na mavitu kama hizo. Wewe hujasikianga ati Kairo anasema aje ati Clement ni mtu mwenye ako na ma criminal cases, na mpaka sasa before delete hiyo tweet yake alikuwa amesema ikifikisha 1000 retweets atakuja achilie evidence yote. Anasema ati Clement ni mtu mwenye mpaka amelala ndani miezi 2 na bado hata ishi hapo. Ati Clement amekuwa akilipa mabloga wakuje kuexpose jina mbaya ya Kairo. Sasa wewe kwa nadhani Kairo amemaliza kutengeneza video kama hajasema mambo ya God. Usikii saa Kairo amekuwa zile anasema mimi ni self made, like mimi nimemekiwa na God. Hakuna vile mtu anaweza kuja kusema ati yeye ndiye amenimake na tumepata miaka kidogo, wakati God amekuwa na mimi kutoka sijui 1986 November ama nimesikia aje. Ukiachana hiyo part hapo hivyo. Then Kairo anashangaa ni aje hii podcast wanaweza kuja kudiscuss mambo ya mkoro wangu juu mpaka saa Kairo anaambia Clement aje that kama mzee umeamua tuchukue hiyo route ya podcast, fanya aje, ende huko hivyo kwa koti, withdraw ile kesi umeniekea, alafu saa mimi nikuje hapo hivyo iko nini, nikuje na makaratasi zangu, ndio saa tukuje tujue rada ni gani. Lakini Kairo amechoma. Usikii saa bado anasema aje ati huyu Clement ati ile kitu inamsumbua ni ati mjunia wake wa kwanza mwenye walipata na wife wake. Unageta ase wameacha kupigana vita za magari, tumeingia saa kwa details. Ati ule mtoi wa kwanza wa Clement ama sijui ni wangapi, ati sasa huyo mtoi ati Clement si mzae wake, ati mzae wa huyo mtoi ni mzae wa ni uncle ya Clement. Sasa Clement uncle yake ndio alipita na wife wa Clement alafu akampatia mjunior mwenye sasa Clement anajua ni wake, ama sijui hiyo party kwa aje. Na mimi nashangaa Kairo alikuja wapi bana mpaka akajulia mazee mahali penye ati sasa Clement akona mpaka uncle yake. Ndio uncle yake sasa hivi vile tunabonga, Kairo alikuwa anasema ati aliingia ingia huko hivyo mazee pande za South Sudan. Na wewe unasikia ati sasa Kairo anasema ati mpaka Clement yeye ni mkora. Ati huko hivyo pande za Nyeri, si ulisikia Clement ni mtu wa Moshadha, big up watu wangu hapo Kagumo. Unasikia ati huko hivyo pande za Nyeri ati alidefraud madoki fulani 10 million. Unapata hiyo story? Na bado sasa ati akadefraud mwenye Divine Collection yenye Jalas alikuwa ana advertising ama ana advertise, akaidefraud pia 5 million. Like unacheki hiyo story ni noma. Sasa kuna bazenga fulani au kuanga pale hivyo X aitangwa Asamo. Na huyu bazenga I think for a living yeye anachukia tu Kairo. Mpaka Kairo akishikwa yeye ana drive mazee hata ili achome mafuta. Aende confirm bazenga ameshikwa. Sasa huyu Asamo and Company ndio wenye sasa Clement amekuwa akijificha behind kulingana na Kairo, na sasa saizi ndio sasa Clement ameamua we must be seen, sasa ameamua ni kuzoza kuzoza. So Khalif amesema hata si lazima apatiane story yake, but well, hey mzee, si hata ili ungetulia tu juu sasa. Ama ina iko tu sawa juu sasa unajua si hapa Mtaani TV tunataka tu vipindi. Big up Rubani mazee, big up Rubani. Big up Clement.